Natamani tujazwe Roho. Bwana asifiwe. Natamani sana tujazwe Roho, kwa sababu kila aliyejazwa Roho, tukiingia katika hii ibada yote tumejazwa Roho, mambo makubwa yanatendeka. Nilikuwa naangalia wakati Musa na wana wa Israeli walikuwa nyikani katika kitabu cha Hesabu, nafikiri mlango wa 11. Na Musa akawa hao watu wamekuwa mzigo mzito, mara wanateta, wanamuasi Mungu. Akawa akiteta mbele za Mungu. Wakati walikuwa wameitisha, walikuwa wanatamani wakule nyama. Na Musa akawa akiteta mbele za Mungu. Mungu akaambia Musa aende atafute watu 70 waje mbele za Mungu pamoja na Musa. Yaani ni kama anamwambia wakutane kanisani na hao watu ambao ameona wanaweza kuongoza naye, watu ambao ni watu ambao wanaeleweka. Akaambia tafuta hao wazee au watu 70 ili nije niwajaze Roho waweze kufanya kazi, waweze kukusaidia kufanya ile kazi. Musa alipoenda akatafuta wazee akawaleta katika hema ya kukutania ili waweze kujazwa na Roho wa Mungu. Ikawa wawili wao hawakutoka manyumbani, walikaa kule manyumbani. Na wakati Roho wa Mungu alikuja akajaa hawa ambao walikuwa kanisani. Kumbuka hawa ni watu wamechaguliwa waje wamsaidie Musa. Wamekuja wajazwe Roho Mtakatifu. Na kwa sababu wakati huo Roho alikuwa anakuja na anaenda kwa majira. Sasa walikuja hawa wazee wakawa wawili wamebaki kwenye hema. Lakini wakati wanajazwa Roho, wale waliokuwa kanisani na wale ambao walikuwa manyumbani kwao, wazee wawili, wote wakaanza kutabiri, wakaanza kuongea kwa lugha mpya. Musa akaletewa ripoti akaambiwa, huko manyumbani, tuseme sasa huko manyumbani kuna fulani na fulani ambao wanaongea kwa lugha. Na kwa sababu ilijulikana hawa 70 hawa wako kanisani ndio wanajazwa Roho ndio wasaidie Musa. Kukawa nafikiri ni Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa, anaambia Musa, Musa wasimamishe, amuru hao ambao wanaongea kwa lugha huko nyumbani, ama hao ambao wamejazwa Roho waamuru waache. Lakini Musa akasema kitu ambacho naomba asubuhi ya leo. Alimwambia natamani, Bwana asifiwe. Alimwambia natamani kila mtu, acha tu hawa 70, kila mtu angejawa na Roho. Bwana asifiwe. Yaani anatamani kila mtu angekuwa amejawa na Roho. Kwa nini? Kwa sababu kama kila mtu amejawa na Roho, kasi ya Mungu inasonga. Tukiingia kanisani na kila mtu amejawa na Roho, mashemazi walioko kwa mlango wamejawa na Roho. Hata pepo, mwenye pepo akifika mlangoni anahudumiwa na shemazi ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, anasaidika tu pale pale. Bwana asifiwe. Tukiingia kanisani, waimbaji wamejawa na Roho, nyimbo ambazo wanaimba wanatumika kwa Roho Mtakatifu. Hivi unajua nguvu zilizo juu ya uimbaji? Bwana asifiwe. Waimbaji ambao wamejazwa na Roho, ambao wanatumika kwa Roho Mtakatifu, wako na uwezo wa kufanya huduma ambayo mchungaji anafanya. Wako na uwezo wa kusimama kwa madhabahu. Wanapoanza uimbaji, unaona mapepo yanalipuka. Unasikia mtu anaponywa. Unasikia mtu alikuwa amekaa kwa kiti na Mungu anamuongelesha kwa sababu Roho Mtakatifu ako juu yao. Bwana asifiwe. Yaani Musa alitamani kila mtu, iwe ni mtoto mdogo, awe anatembea katika Roho, na inakuwa rahisi kwa walimu kuwafundisha kwa sababu wamejawa na Roho. Anatamani kila mwanamke ambaye anaosha kule uani, ambaye anafanya shughuli za Mungu, awe amejazwa Roho. Bwana asifiwe. Na wakati tumejazwa Roho, kasi ya Mungu inasonga. Haugojei ati fulani anaumwa mpaka fulani aje amuombe. Hapana, uko na Roho Mtakatifu, unaweza tenda huo muujiza, unaweza ombea mtu akapona, unaweza ng'oa pepo. Yaani Roho akitujaa kila mmoja wetu, hautasikia tukiambiwa mnachelewa ibada, sijui ombeni, sijui tufunge. Hapana, mtu anajituma kwa sababu Roho ako ndani yake. Bwana asifiwe. Tutamani kujazwa Roho. Tunatamani kuishi maisha ya ushindi, lakini tukiwa katika huu mwili, tulisema wakati mwingine ya kuwa mwili na roho wanabishana, yani wanashindana. Ukiwa katika huu mwili, Kuna mahali unapata unaanguka kwa majaribu, alafu unakaa tu kuhuzunika kwa sababu labda ulikuwa umeamua naishi maisha matakatifu, na kwa sababu Mungu atakuwa akijibu maombi yangu sitajichanganya. Lakini kama huna Roho, unajaribiwa, unasikia hili jaribu limekusukuma sana, unasikia tu umeongea ka uongo. Sasa wakati umeongea uongo, najisikia niko chini, nilikuwa natarajia Mungu anajibu maombi yangu, lakini sasa nimeanza kutubu tena kwa sababu nimesema uongo. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuweko akusaidie. Kwa hivyo tutamani kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tulisema leo tunaangalia cha kufanya tujazwe na Roho Mtakatifu. Tufanye nini tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu? Tukiangalia maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 hapo mstari wa kwanza, tunaona jinsi wanafunzi walivyojazwa na Roho Mtakatifu. Kuwa Biblia inasema ya kuwa hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Tuendelee. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Hawa ni hao wanafunzi ambao baadaye walifanya kazi ya kuendeleza Injili. Kati yao ni watu ambao walikuwa kwanza wamejawa na uoga kama Petro. Tunajua vile Petro alifanya wakati aliona Yesu anasulubishwa, akaona Yesu anawaacha, alijawa na uoga mpaka akamkana Yesu. Yaani uoga ulimsukuma kiasi cha kuwa hata kama alikuwa ameapa akamwambia mimi siwezi nikakuacha, uoga ulimsukuma kiasi ya kuwa alimkana Yesu. Kwa hivyo ndio hawa tena ambao wanajazwa Roho, na walipojazwa Roho, yule yule Petro ambaye alikuwa amejawa na uoga alipata ujasiri. Unaona kazi Roho anafanya. Yaani mimi singeweza. Yaani Petro bila Yesu, bila Roho alikuwa muoga kiasi ya kumkana Yesu. Lakini wakati anajazwa na Roho, akachapa Injili, akahubiria watu wakaokolewa, akawa na ujasiri wa kutetea huyo huyo Yesu, kutetea hiyo hiyo Injili, kwa sababu ni Roho aliyekuwa juu yake. Sasa sisi cha kufanya ili tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni kuokoka, ambayo naamini kila mmoja wetu, yaani niseme wengi wetu tumeokoka. Kwa hivyo tunaokoka, tunaacha maisha ya dhambi. Tunaokoka, tunamkubali Yesu. Biblia inasema ya kuwa wakati wa kuokoka Roho ndiye anatusawishi kuacha dhambi. Kwa hivyo pale tunapookoka kuna kiwango cha Roho ambacho tunapokea ndani yetu. Kuna Roho Mtakatifu ambaye anaingia, ila anaingia kwa kiwango cha kukusaidia wewe kuweza kuona dhambi zako na kuweza kuacha dhambi na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kwa hivyo tunaokoka, na pale katika ule wokovu tuna kiwango cha Roho, lakini yule Roho ako tu kwa kiwango, ametusaidia kuokoka, ila ni sisi sasa tufanyie kazi, aache kuwa kwa kiwango, afurike ndani yetu. Hiyo inategemea na jinsi tunavyojiachilia, jinsi tunavyomtamani. Kwa hivyo la kwanza ni kuokoka. Jambo lingine ni kuwa tunakiri dhambi zetu. Kuna wakati tumeokoka ndio, lakini tunaanguka katika majaribu. Ukianguka katika dhambi na umeokoka, wewe sio wa kuokoka tena, wewe ni wa kutubu na kukiri dhambi zako usamehewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umeokoka na ukajaribiwa kutenda dhambi, unatubu dhambi. Usikae na dhambi. Hauwezi kaa na dhambi na Roho aingie ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama tumeokoka Na tumeanguka katika dhambi, usifishe ile dhambi. Ukifisha dhambi itaendelea kumimea, itakuletea hasara, itakuweka mbali na Mungu. Lakini ukikiri dhambi zako, Biblia inasema ya kuwa unasamehewa. Kwa hivyo tunakiri dhambi. Usipatie dhambi jina ya kuonyesha haikuwa dhambi. Ati hapana, ni maneno tu nilisema, ilikuwa maneno ya kujitetea. Hapana, kama umeongea uongo, unakiri huo uongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakiri dhambi ambazo tumetenda. Lingine ni kuwa tunaomba na kufunga. Roho Mtakatifu katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema ya kuwa Mungu hatatunyima, hatakosa kutupatia Roho wale ambao wanamuomba. Kwa hivyo wakati ninatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ninachukua jukumu ya kuomba na hata kufunga. Bwana asifiwe. Tuliambiwa ya kuwa kufunga kunanyenyekeza mwili, mwili unaunyenyekeza, nayo roho inainuka. Kwa hivyo unaweza panga useme leo naomba na hata ninafunga, sili wala sinywi, ama sili ama sifanyi hili, ili nitafute kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tunamhitaji. Na mara nyingine kuna mtu anasema Roho Mtakatifu ni wa wale ambao wanashikanga microphone, Roho Mtakatifu sijui ni wa wachungaji, Roho Mtakatifu sijui ni wa... Hapana. Wewe ambaye unahisi uko mdhaifu, wewe ambaye unahisi ni kama uko mbali na Mungu, ni kama uliokoka lakini hauko na uhakika, unahitaji Roho zaidi. Na Roho ni ahadi kwako. Wewe ndiye uliyeahidiwa ya kuwa utapewa huyo Roho Mtakatifu ili akuwezeshe. Kwa hivyo Mkristo yeyote anahitaji kutamani, na kwa njia ya kuomba na kufunga unajiachilia kwa Mungu. Umeacha dhambi, hauishi maisha ya dhambi, na kama kuna dhambi ambayo ulitenda bila kujua, umekiri. Alafu sasa chukua hatua, enda mbele za Mungu, uombe hata ufunge, ujazwe na Roho Mtakatifu. Jambo lingine ambalo tunafaa kufanya, tunafaa tutambue ya kuwa Roho ni ahadi, na kwa hivyo tunafaa kudai kama ahadi. Tunadai Roho kama ahadi. Katika kitabu cha Yoeli 2:28 tunaona Mungu akiwaahidi watu wake ya kuwa siku za mwisho atamimina Roho juu ya watu wote. Roho ni ahadi ambayo imetolewa kwetu. Yesu mwenyewe akaahidi wanafunzi, tuliona akiwaambia ya kuwa sitawaacha yatima. Ni kumaanisha Mkristo akiishi bila Roho Mtakatifu anaishi kama yatima, hana msaada. Kwa hivyo Roho ni ahadi, dai ahadi, maana ni ahadi kwa ajili yako. Wewe ambaye unahisi mambo ni magumu sana, dai hiyo ahadi ili mambo yaweze kuwa rahisi katika maisha yako. Kwa hivyo tunadai kwa sababu ni ahadi yetu. Usipodai inakaa tu pale. Nikikuahidi kitu alafu niwe nachelewa chelewa, ni jukumu lako kunikumbusha, mama mchungaji, uliniahidi hiki na hiki. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilishakuahidi, nafaa kutimiza. Naye Mungu alishatuahidi, anafaa atutimizie. Na ni mwaminifu, huwa anatimiza. Bwana asifiwe. Anatimiza, haweki masharti. Mimi nakumbuka wakati nilijazwa Roho Mtakatifu, ile siku niliokoka, hiyo hiyo siku kukawa kuna, tulikuwa shuleni, mimi niliokoka nikiwa kidato cha pili. Kwa hivyo tukawa baada ya ushirika kanisani, ama tulikuwa tunakutanika kwa darasa wale ambao ni wa Pentekoste. Kwa hivyo baada ya hiyo tukawa jioni kuna ushirika tena wa maombi. Tuseme kwa mfano vile tunasema hapa tuko na ushirika wa Jumanne, yani ule ushirika tunaenda kushuhudia, tunaenda kuelezea vile tunatembea na Mungu, tunaenda kutiana moyo. Sasa hiyo jioni ya Jumapili tukawa tuna huo ushirika tena, na katika ule ushirika tukaongozwa kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Na mhubiri aliposimama kutuombea, haikuchukua muda, sikuelewa vile kulifanyika, lakini nilijazwa na Roho Mtakatifu na nikaanza kunena kwa lugha. Kwa hivyo Roho hayuko mbali.
Sisi. Ila sisi ndio hatujajua, hatudai. Kuna mtu hata anajazwa akiwa kwake nyumbani, uko pale na shughuli zako, hii kitu unakitamani na ndani yako unaambia Mungu, yani una ile kutafakari wema wa Mungu na kule kutamani kumwambia Mungu nijaze tu na Roho. Na ukiwa pale nyumbani unasikia umeanza kunena kwa lugha, sijui umechukuliwa na nguvu fulani, ukaanza kuomba, ukazama kwa maombi. Hayuko mbali, ako karibu tu na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tuwe tunadai hiyo ahadi, na tena tunahudhuria semina ama mafunzo ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati utasikia tumeitwa kanisani, leo ni semina ya Roho Mtakatifu. Hudhuria semina kama ile, ama mahali kwingine ambapo kuna mtu mchungaji ambaye unaamini, unasikia kuna kujazwa na Roho Mtakatifu, unahudhuria mafundisho ama semina ambayo zinaongelelea ama zinafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo lingine la kufanya, tuseme tumeingia kwa hayo mafundisho, tumeingia kwa hiyo semina, ni vizuri unajiachilia. Achilia mawazo yako, achilia ulimi wako. Kuna watu wengi ambao hujazwa lakini hana imani, kwa hivyo hajiachilii. Unapata Roho alipita tu wakati uliambiwa achilia ulimi wako, sana sana kwa sababu tutaona dalili moja ambayo ya kuonyesha umejazwa na Roho Mtakatifu ni ile kunena kwa lugha. Wakati tunafundishwa, alafu tunaambiwa ni kipindi cha kuombewa tujazwe na Roho Mtakatifu. Na huwa tunasema wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu waanze kunena kwa lugha, kwa sababu wanakoroga hiyo atmosphere inakuwa imejaa Roho na Roho anakuja juu yao. Sasa wakati kunafika kile kipindi, we ambaye unatamani kujazwa, jiachilie, achilia mawazo yako, achilia ulimi wako, achilia hata hiyo hali ya kuwa mimi siwezi, sijui, hata hiyo hali ya kuwa unaangalia nani amejazwa, kwa sababu wakati hicho kinakuanga ni kipindi ambacho Roho anatembea, mwingine Roho akija juu yake, kama hao wanafunzi, unasikia mwingine ameanguka chini kwa sababu zile nguvu ziko juu yake. Mwingine ameanza tu kuomba kwa dini ambazo hatuelewi. Yaani unaona ni kama ile kuna mambo ambayo kuna furugu fulani ambayo inafanyika kwa sababu Roho amekuja. Na wewe kama ulikuwa unatamani, wacha kukaa pale uangalie, he, huyu ameanguka aje? Ama he, huyu anasema nini? Hapana, achilia mawazo yako. Jaribu kujiunganisha na ile kitu Mungu anafanya, na wewe pia utajazwa. Bwana asifiwe. Alafu jambo lingine, kuna pia jinsi tunaweza, kuna vile utapata mchungaji ama mtumishi ambaye anatutumikia, anatumika na Mungu, anaweza ongozwa kukuwekelea mikono. Kwa hivyo tunaweza jawa na Roho Mtakatifu kwa kuwekelewa mikono na watumishi wa Mungu ama watu ambao wamejazwa. Ukienda nyumbani unaweza enda usome katika kitabu cha Yohana 20 na mstari wa 20. Hawa ni watu ambao waliwekelewa mikono wakajazwa na Roho Mtakatifu. Pia katika kitabu cha Luka 3:16 unaweza wekelewa mikono na watumishi wa Mungu. Pia unaweza puliziwa. Bwana asifiwe. Unaweza puliziwa. Roho anaweza pulizwa kwako na mtu ambaye ako na mamlaka ya kiroho juu ya maisha yako. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yanatusaidia kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini cha msingi ni kuwa tunaishi maisha ambayo sio maisha ya dhambi. Kwa sababu gani? Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, tumesema kuna kiwango. Kwa sasa umeokoka, una kiwango cha Roho. Kitu ambacho tunahitaji ni ule ubatizo, ile kuzama ya kuwa sasa sio kile kiwango kidogo, lakini ni mimi mzima mzima nimezama, nimebatizwa na nguvu za Roho. Kwa hivyo naogelea huko, na wakati unaogelea ndani ya Roho, Roho ndiye anadhibiti maisha yako. Roho ndiye anakuongoza, anakusaidia cha kusema na cha kunyamazia, anakusaidia cha mahali pa kwenda na hapa anakuambia usiende, kwa sababu sio wewe, ni Roho uliyezamishwa ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Wakati Roho amekuja, wakati Roho amefurika maisha yako, bahati nzuri ni kuwa shetani hawezi pata nafasi katika wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, kuna mstari tulisomewa, ni Wakorintho wa kwanza 6:19. Wakorintho wa kwanza 6:19. Najua muda wetu ni mfupi sana, ndio maana sisomi na kupatia uende usome nyumbani. Biblia inasema ya kuwa tulipookoka miili yetu ilifanyika hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na kama ni hekalu, ni kumaanisha kama kuna uchafu ulikuwa ndani yetu, kwa kuokoka tukamkaribisha Yesu, ule uchafu ulitoka ndani yetu. Kwa hivyo miili yetu sasa ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tuelewe, Roho Mtakatifu na roho mchafu hawezi wakaishi mahali pamoja. Kwa hivyo kama umejazwa Roho, hauwezi jazwa na mapepo, hauwezi pagawa, kwa sababu ndani Roho anaishi. Siku moja Yesu alitoa mfano wa nyumba ambayo imefagiliwa. Akasema wakati pepo mchafu anatoka ndani ya mtu, mtu amekuja hapa ameng'olewa pepo, ama ni wakati unapookoka unasarenda maisha yako kwa Mungu, ule uchafu wote unatolewa, hiyo nyumba imefagiliwa, nyumba ya roho yako imefagiliwa. Sasa Yesu akasema wakati hiyo nyumba imesafishwa, wakati hiyo nyumba imefagiliwa, yule pepo ambaye alitoka ndani, anachofanya anaenda bari, alafu anarudi kuchungulia huyu mama ambaye aliokoka, bado ameshikilia wokovu, bado ile nyumba ni safi. Akipata ile nyumba ni safi na haina mtu ambaye anaimiliki. Tuelewe hiki kitu, umeokoka lakini ndani yako haukujishughulisha na mambo ya kumtumikia Mungu. Yaani uliokoka tu, uling'olewa tu pepo alafu ukarudi ukakaa nyumbani. Ile nyumba ya roho yako ni safi. Ile pepo ilikuwa ndani inaenda inarudi tena, inachungulia, inaona hii nyumba ni safi, siwezi ingia. Yesu akawaambia ile pepo inaendanga inatafuta mapepo mengine 7 yenye nguvu kuliko, ndio waje wamiliki hiyo nyumba tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ameng'olewa pepo, alafu akarudi nyumbani akakaa tu hana shughuli, yeye pepo limetoka, huyo mtu ana uwezekano wa kujiliwa tena na mapepo 7, na hali yake ya baadaye inakuwa mbaya kuliko pale mwanzo, kwa sababu lile pepo limeenda wakaja wakiwa wengi. Ndio maana unaona mtu ambaye aliokoka akiamua kurudi kwa mfano kwa ulevi na ajiachilie, ile pepo ya ulevi inakuja tena, zinakuja zikiwa nyingi. Sasa Yesu ndio akasema hali yake ama ule ulevi wake unakuwa zaidi ya vile alikuwa kabla hajaokoka. Mwingine alikuwa ni mtu wa uongo uongo, akaokoka na uongo ukatolewa ndani yake. Akijiachilia ule uongo umrudie, anakuwa zaidi. Sasa tunasema he, huyu na alikuwa ameokoka, mbona anadanganya hata zaidi ya vile alikuwa? Kwa nini? Kwa sababu lile pepo lilienda likatafuta mapepo mengine, wakawa wakiwa wengi, hali ikawa mbaya. Sasa cha kufanya, umeokoka, mapepo yametolewa ndani yako, milikisha Roho Mtakatifu maisha yako, na pepo haitapata nafasi, maana Mungu na shetani hawezi wakaishi pamoja. Nyumba yako haiwezi ikawa imemilikiwa na Roho Mtakatifu na pepo linakuja linaingia. Kwa hivyo wakati unasikia mtu anasema mimi nalipukanga pepo, ni kumaanisha Roho Mtakatifu hajawahi pata umiliki katika maisha yake. Cha kufanya ni kujiachilia na kujizamisha, ujazwe Roho Mtakatifu na mapepo hayatakupagawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tutamani kujazwa Roho Mtakatifu, na nakuhakikishia tena, Roho ni ahadi ya kila mmoja wetu. Haijalishi ni nani, haijalishi tuko vipi, lakini Roho ni ahadi. Tudai hiyo ahadi. Bwana asifiwe. Kama unaanguka anguka dhambini, dai ahadi ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Kama unaishi ukitubu, ukilialia, mbona nimefanya, dai ahadi ya Roho Mtakatifu. Tulisema Jumapili, kama unasahau sahau, umefundishwa, nikikuuliza Jumapili ulifundishwa nini, hauwezi kumbuka. Tumekuwa na semina, nikikuuliza semina ilikuwa aje, utaniambia ilikuwa nzuri, ilikuwa na raha, lakini hauwezi ukasema jambo moja ama mstari mmoja, umesahau. Yesu akaambia wanafunzi, huyo Roho akija juu yenu atawakumbusha. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu atukumbushe, atusaidie kutekeleza na kuwa na matunda ya maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nitamalizia hapo niseme hivi, tutamani kujazwa Roho Mtakatifu. Na wakati umejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu mi najua tutajazwa, najua Mungu ataashiria hizo nguvu. Bwana asifiwe. Wakati umejazwa Roho Mtakatifu, cha kufanya, kuna watu huwa wanajazwa Roho Mtakatifu lakini bado unaona mtu alibaki na zile ishara. Tulisema ishara ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, atanena kwa lugha mpya, anaongea kwa lugha mpya, na pia anakuwa ni mtu ambaye amegeuzwa, amepata, kama hivyo Petro alipata ujasiri. Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa na ujasiri, unakuwa na ukakamavu wa kwenda kuhubiri Injili, unakuwa na ukakamavu wa kusema mimi sifanyi hii, hii ni dhambi. Yaani unakuwa umegeuzwa, umepata ujasiri ambao haungepata bila Roho Mtakatifu. Na pia dalili nyingine ni kuwa unakuwa na maombi, yani unatamani maisha yako ya maombi yanageuzwa, unatamani kuwa unaomba. Kuna wakati unaingia kuomba unachoka. Kuna wakati unaitana mikutano ya maombi, unashindwa sasa lisaa zima nitakuwa nikiomba nini, nitakuwa nikisema nini, na mimi nimezoea ile maombi ya kukaririshwa, tunakariri mstari mmoja na tunaenda nayo siku zote. Lakini wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, anakufunulia siri za mbinguni, anakuwezesha kuomba, anakuwezesha kuweka uhusiano na Mungu. Kwa hivyo wakati uko na Roho hautachoka na maombi. Niseme hivi, ukishajazwa na Roho Mtakatifu, chunga sana Roho asizimie. Biblia inasema tusimzimishe Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama umejazwa na Roho usimzimishe. Yaani kama umejazwa na Roho usimhuzunishe. Kuna mahali amesema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza huzunika, anaweza zimia ndani yetu tukiishi maisha ya dhambi. Umejazwa Roho Mtakatifu lakini bado kuna dhambi ambayo unatenda, utabaki tu na lugha. Kuna watu wananena kwa lugha, mchungaji, lakini Roho aliondoka, alibakisha tu ile ya mdomo kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kwa hivyo ukijazwa Roho Mtakatifu, angalia njia zako, matendo yako, mienendo yako, jinsi unavyoongea, usije ukamhuzunisha Roho akazimia na ule moto wa Roho ukakosa kuwaka ndani yako. We endelea kuchochea huo moto kwa kuomba, kwa kuishi maisha matakatifu. Endelea kuchochea huo moto kwa kuishi kulingana na neno la Mungu, na siku zote utakuwa na moto wa Roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kujazwa Roho. Tukijazwa tutamani pia kumaintain matendo ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe. Taomba tusimame twende mbele za Bwana. Tumuombe.
Lakini pia nikushukuru wewe kwa sababu ya kufika.